Nirudie tena na kwako, uwe makini sana na Mungu wako. Narudia tena, uwe makini na Mungu wako. Kwa nini nasema uwe makini na Mungu wako? Tumezoea Mungu aseme na watu waje kutuambia. Tumezoea watu wa Bwana aseme nao, halafu aseme nilikuwa nataka kupanda gari nikakuta nimezuiwa sikupanda. Amen, tunapiga makofi. Lakini mwaka huu ni mwaka ambao uwe na uzoefu na Mungu wako. Aseme na wewe utoke mahali ulipo. Kuna baraka zote za kimungu haitakuja mpaka umesikia Mungu amesema. Kuna ufunguo wa kukutoa mahali. Kuna ufunguo wa kufungua mlango wako. Na kwa sababu hiyo Bwana anataka aseme na wewe, akukute, aongee na wewe, ahojiane na wewe. Isaka ameambiwa usishuke wapi? Misri, nenda Gerari kwa Abimeleki. Biblia inasema akaenda. Alivyoenda kwa Abimeleki, tumeshamaliza kwenye tatizo la baba yake la Ibrahimu, akafika anaanza kuzungumza. Afadhali ya Ibrahimu alisema nusu ukweli na nusu uongo. Akasema huyu Sarai ni dada yangu, lakini hakimaanisha hakuwa na maanisha, alikuwa yani anavugavuga. Lakini huyu anasema ni ndugu, na huyu ukiangalia ni Rebeka na Isaka ni mtu na binamu zake. Lakini turudi kwenye eneo, tunamuona Bwana alipompeleka pale, maandiko yanasema akakaa huko. Lakini kwa nini tunamuona Bwana Mungu amempeleka Isaka Gerari? Ukisoma habari zake anasema ni kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu.